Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyofahamu kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufungua nchi yetu kimataifa. Nchi yetu sasa hivi imekuwa kitovu cha mikutano mikubwa ya kimataifa, ya kikanda na ya ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Sasa tumetoka kwenye mkutano mkubwa wa nishati ambao ulijumuisha zaidi ya nchi 42 zilizokuja Tanzania na marais zaidi ya 20 waliokuja kuhudhuria mkutano huu. Leo hii ninayo furaha kuambia juu ya uwepo wa mkutano mkubwa wa Afrika Mashariki wa mafuta na gesi. Tunatarajia kuwa wenyeji wa mkutano huu tarehe 5 hadi tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka 2025 katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ni mkutano ambao kauli mbiu yake ni kufungua fursa za uwekezaji katika nishati, mchango wa rasilimali za mafuta katika kupata nishati ya uhakika kwa maendeleo endelevu ya Afrika Mashariki. Mkutano huu utafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na utatanguliwa na semina kuhusu masuala ya nishati safi ikiwemo nishati safi ya kupikia na matumizi ya gesi asilia ya gesi kwenye magari, yani CNG, itakayofanyika tarehe 4 ya mwezi Machi mwaka 2025. Kwa hivyo mkutano huu utawaleta pamoja washiriki zaidi ya 1,000 wakiwemo watunga sera, viongozi wa serikali kutoka nchi mbalimbali zikiwemo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawatarajia hapa wawekezaji wa kimataifa na wa ndani. Lakini pia ni mkutano ambao utatoa fursa kwa wawekezaji ama wafanyabiashara mbalimbali wa ndani ya nchi yetu kukutana na wafanyabiashara wenzao na kutengeneza majadiliano na makubaliano mbalimbali ya kushirikiana kwenye uwekezaji. Inaweza ikawa kwenye mafuta na gesi ama kwenye masuala mengine. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara, wawekezaji mbalimbali kujitokeza kushiriki mkutano huu. Tunapomshukuru Mheshimiwa Rais kwamba amefungua nchi yetu na kuita mikutano mikubwa inayokuja kufanya nchini kwetu, ni lazima tuwe na utayari wa kuchangamkia fursa zinazojitokeza kutokana na mikutano hiyo. Na huu mkutano wa mafuta na gesi wa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka 2025 ni moja ya fursa ambazo Mheshimiwa Rais mwenyewe angependa sisi wa Tanzania tunufaike nazo. Kwa hiyo nawashukuru sana Wizara ya Nishati kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa. Naomba kuwashukuru sana wataalamu ambao mnafanya uchakataji wa taarifa muhimu zitakazotumika, lakini niwashukuru pia wananchi kwa utayari wenu ambao mmekuwa nao wa kushiriki kwenye mikutano hii ya kimataifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyofahamu kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufungua nchi yetu kimataifa. Nchi yetu sasa hivi imekuwa kitovu cha mikutano mikubwa ya kimataifa, ya kikanda na ya ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Sasa tumetoka kwenye mkutano mkubwa wa nishati ambao ulijumuisha zaidi ya nchi 42 zilizokuja Tanzania na marais zaidi ya 20 waliokuja kuhudhuria mkutano huu. Leo hii ninayo furaha kuambia juu ya uwepo wa mkutano mkubwa wa Afrika Mashariki wa mafuta na gesi. Tunatarajia kuwa wenyeji wa mkutano huu tarehe 5 hadi tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka 2025 katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ni mkutano ambao kauli mbiu yake ni kufungua fursa za uwekezaji katika nishati, mchango wa rasilimali za mafuta katika kupata nishati ya uhakika kwa maendeleo endelevu ya Afrika Mashariki. Mkutano huu utafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na utatanguliwa na semina kuhusu masuala ya nishati safi ikiwemo nishati safi ya kupikia na matumizi ya